Kwanza kabisa tulifahamu kwamba hii ilikuwa ni rufaa dhidi ya maamuzi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na rufaa hii hapa tulileta katika hoja tatu, ambazo hoja ya kwanza ilikuwa ni kwamba tume iliyotoa maamuzi ilikosea kwa sababu ilielekeza maamuzi yake katika kifungu ambacho sio sahihi, kwamba tume iliweza kutumia kifungu ambacho sio sahihi, na kifungu ambacho walikitumia wao ni kifungu ambacho kinaeleza kwamba tume inaweza kutoa faini au kumpiga faini mtumiaji wa online TV ambaye ameshatuhumiwa tayari na ameshatuhumiwa na kuhukumiwa tayari. Na tunavyojua ni kwamba kisheria, ili uweze kutuhumiwa na kuhukumiwa, mahakama tu peke yake, mahakama za kisheria ambazo zina mamlaka ndio zenye mamlaka sahihi au mamlaka elekezi kutokana na sheria za kuweza kuhukumu. Sasa tume kama tume yenyewe haikuwa na uwezo huo, na baada ya kutoa maelezo haya kwenye mbele ya Baraza la Ushindani Tanzania, baraza limeona ni sahihi kabisa kwamba kifungu walichokitumia wao sicho sahihi na kusema kwamba kutokana na sheria inawapa mamlaka ya kuwatuhumu na kufanya investigation na kuwaita kwenye hizo meeting na hearing ili waweze kutoa ushahidi wao, na baada ya kutoa ushahidi ndio sasa watatoa maamuzi. Lakini maamuzi wanayopaswa kutoa ni mengine kabisa, maamuzi tofauti na nini na ambayo waliyatoa. Na tume imeonelea kwamba kutokana na kwamba hata hivyo Watetezi TV haikukana kosa la kwamba wenyewe hawajapublish hiyo policy ambayo wanatakiwa wapublish, basi yenyewe inaweza kutumia nguvu zake kama tume, kama tribunal ambazo zimeelekezwa katika vifungu vya sheria au kanuni za tribunal na kuweza kubadilisha au kurekebisha maamuzi yaliyotolewa na tume ambayo ni TCRA. Kwa hivyo tume imeweza kutumia baraza limeweza kutumia nini? Baraza imeweza kutumia mamlaka iliyopewa na kanuni za Baraza la Ushindani la mwaka 2012 na kuweza kumodify ile decision ambayo tume iliitoa. Na modification imeenda to the effect kwamba mwanzoni tume iliwafaini Watetezi TV kiwango cha shilingi milioni 5, lakini sasa hivi imeangalia ushahidi wa pande zote mbili, sheria na uzito wa jambo lenyewe, na kuamua kupunguza kutoka faini ya milioni 5 mpaka faini ya shilingi za Kitanzania milioni 3. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza ambayo ni ya kwetu, lakini hoja ya pili ilikuwa ni kuhusiana na kuweka kutuhumu na kuhukumu chombo ambacho hakipo au hakitambuliki kisheria. Tulitoa hoja hii kutokana na kwa misingi kwamba tume ilitoa summons na ikatuhumu na pia kuhukumu Watetezi Online TV. Lakini tukifanya marejeo ya kuanzia kusajiliwa kwa Watetezi Online TV, leseni ya kuoperate online TV ilitolewa kwa shirika ambalo linatambulika kama Tanzania Human Rights Defenders Coalition in bracket Tanzania Watetezi TV. Na hivyo hoja zetu zilikuwa ni kwamba kama mnataka kumtuhumu au kumshtaki na vile vile kumhukumu, basi mlipaswa kutumia jina ambalo liko katika leseni kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania ilivyoitoa kuanzia mwanzoni. Lakini pia tulirejea katika kesi ya msingi ambayo ni kesi ambayo ilitolewa na maamuzi yake na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ambayo ni kesi namba 112 ya Christina Mremi dhidi ya Coca-Cola Tanzania, Kwanza Tanzania, ambapo mahakama ilielekeza kabisa kwamba kitendo cha kushindwa kumidentify proper party chenyewe ni kitendo ambacho ni kosa kisheria, kwamba unapaswa kumjua party au mtu ambaye ni sahihi kumshtaki au kumtuhumu na vile kumhukumu kabla ya kuchukua hatua hizo, ili kuweza kueffect ile decision ambayo inaiweka. Na sisi tukazingatia kwamba kutokana na kwamba kuna Watetezi Online TV, lakini vile vile kuna Tanzania Human Rights Defenders Coalition Watetezi TV, na leseni ya kuoperate Watetezi Online TV iliyotolewa kwa Tanzania Human Rights Defenders Coalition, basi walipaswa kutoa summons, kuelekeza proceedings zake na Kila kitu kiwe nyeti kwa jina la nani, la Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Hizo ndo zilikuwa hoja zetu. Lakini kwa upande wa baraza sasa, baraza limesema kwamba kutokana na kwamba Watetezi Online TV au Tanzania Human Rights Defenders Coalition inatambua kwamba Watetezi Online TV ni TV ambayo ina operate chini ya jina la Tanzania Human Rights Defenders Coalition, na vile vile inatumia leseni hiyo hiyo, na pia summons zote zimetolewa na hata wenyewe wamekata rufaa kwa kutumia jina la Watetezi Online TV, basi hoja hiyo haijakubaliwa, na hivyo kuamua kwamba kutokana ni hoja tu ambao watu wote pande zote mbili zinakubaliana kwamba Watetezi Online TV au Tanzania Human Rights Defenders Coalition ni watu wawili ambao wote wana kila mmoja anamtambua mwenzake, basi iwe ibaki hivyo na haina effect yote kuhusiana na hukumu ambayo ilitolewa na maamuzi ya tume, na hivyo kutupiliwa mbali. Kwa hiyo kimsingi ninachoweza kusema ni kwamba tumeona kwamba kwa kiwango kikubwa Baraza la Ushindani Tanzania limeweza kuzingatia angalau kile ambacho kilikuwa ni cha msingi zaidi, kwamba tume ya online content ya TCRA ili rely decision yake kwenye provision ambayo sio, kwa maana kwamba kisheria unapotoa maamuzi kwa kutumia kifungu cha sheria ambacho sio maamuzi yale na unayokuwa umeyatoa yanakuwa ni sawa na hayapo kabisa. Lakini sasa tume ikaza, baraza likaza kutumia mamlaka waliopewa nayo kumodify, kurectify na vile vile kuamend na kupelekea ile order ambayo ilitolewa mwanzoni kutokana na uzito wa jambo lenyewe na kuipelekea kupunguza kutoka milioni 5 na kupelekea kwenda milioni 2. Lakini vile vile ikatoa maelezo kwamba pande zote mbili kila mmoja atabea gharama zake zenyewe za kuendesha shauri. Kwa hiyo kwa upande wa Watetezi Online TV bado ndo tumetoka kusikiliza judgment hiyo. Kwa hiyo tutaweza kuongea hicho? Tutaweza kuongea na wateja wetu ambao ni Watetezi Online TV kwa kikao cha zaidi, kama tunaweza kufanya kwenda mbele zaidi ama tunaridhika na maamuzi ambayo yametolewa ambayo ni partially successful and partially fail, lakini kwa kiwango kikubwa tunaweza tukasema ni partially successful.
Mwenendo wa kesi wewe kama wakili umeona umekuwa ni fair? Kwamba mwenendo wa kesi umekuwa ni fair?
Yeah, kwa mimi mwenendo wa kesi nimeona ni fair kabisa, kwa sababu bila kuzingatia kwamba baraza la tume ya ushindani ni baraza la ushindani ni taasisi ya serikali, lakini sisi ni taasisi binafsi, Watetezi Online ni watetezi binafsi, kitendo ambacho kama isinge act prudently basi kungeweza kuwa na conflict of interest au vitu kama hivyo. Lakini vile vile ukiangalia kwamba imeweza kuzingatia haki kwa kuangalia kwamba cha msingi ni nini ambacho ni kiini cha jambo hili.